Na neema ya Mungu itakuwa juu yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hakika unapotazamia mambo yote, twastahili kumpa Yesu sifa na twastahili kumuinua wakati wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuingia katika hii nyumba, kwa hakika kuna wengi wangependa lakini hawakuweza siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wengi wangetaka kusimama katika wokovu. Nilikuwa nawaza hapa nikiomba ya kwamba kuna wengi walisimama wakaokoka jinsi umeokoka, lakini wakarudi nyuma na wakaaga wakiwa wamerudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyo mtu baadaye anateseka milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wewe ambaye Yesu Kristo amekuwezesha asubuhi ya leo kuweza kuwa katika njia ya Mungu, mshukuru Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Muinue na umpe sifa kwa sababu muonyeshe amefanya jambo la ukubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. So nataka tuombe, na naitwa Jeremiah Muriithi na nimeokoka. Yesu Kristo ni Bwana. Namshukuru kwa hali na kila jambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kwa sababu nimepata wokovu kwa neema yake. Bwana Yesu asifiwe sana. So ninapohubiri nimeokoka na Yesu Kristo ni Bwana. Wacha tuombe juu ya neno ya asubuhi, na Mungu Baba wa mbinguni atubariki pamoja. Baba mtakatifu, mwenye uwezo na mwenye nguvu, Baba, twakushukuru asubuhi ya leo Baba, na twasema ni asante. Asante Mwokozi Yesu Kristo kwa kuweza tukafika mara tena katika ibada yako Jehova. Wewe Mungu ambao uliumba mbingu na nchi na vitu vyote siku sita Bwana, na siku ya saba ukaweza kupumzika na ukasema Jehova, na hiyo iwe siku Baba ya kukuabudu mfalme wa mbinguni. Mighty Father Jehova, pokea utukufu na heshima. Baba wa mbinguni, tazama ninapotaka kunena neno lako. Mungu Baba wa mbinguni, naomba nitumie kama chombo chako Jehova. Wacha nisinene mawazo yangu, bali ninene mawazo yako katika jina la Yesu Kristo Bwana. Mungu Baba wa mbinguni, ninakemea kila nguvu za giza ambazo zaweza funga neno lako wala kuleta confusion katika jina la Yesu Kristo. Mighty Father, tufunike na damu ya Yesu Kristo na utubariki pamoja. Asante Jehova, pokea utukufu na heshima. Na ni katika jina la Yesu Kristo Bwana tunaomba na kuamini. Amen. Pigia Yesu Kristo makofi mazuri sana. Amen. Nataka tuingie katika neno asubuhi ya leo, na hakika najua tutaelewa na tutabarikiwa, na nguvu za Yesu Kristo zitatuongoza kwa kila hali, ili tuweze kujua mawazo ya Mungu ambayo siku ya leo anatuambia nini, na ili tufahamu na tumfahamu kwa jina la Yesu Kristo. Title asubuhi ya leo inasema hivi: Spiritual Order. Bwana Yesu asifiwe sana. Ama order ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kwa sababu nataka tusome na tujifunze about spiritual order. Ni kwa sababu katika wokovu ama katika mambo ya Mungu inayo order. Bwana Yesu asifiwe sana. Na jinsi tunastahili kujua kama kanisa la Mungu, sisi wote twastahili tujue jinsi hivi hii order ambayo ni order ambayo inayoshika hata Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni yeye aliiweka. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mbinguni kunayo order. Bwana Yesu asifiwe sana. Na katika kanisa, katika kila mahali. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nataka tujifunze about spiritual order. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ya kwanza, in heaven there is order. Bwana Yesu asifiwe sana. Ati mbinguni kunayo order. Order ni nini na Kiswahili? Haleluya. Mpangilio. Utaratibu. Bwana yes, utaratibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kunao utaratibu na hiyo mipangilio. Bwana Yesu asifiwe sana. Jinsi utaratibu Mungu aliyoweka. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wakati Mungu aliponena hili neno, hii ilikuwa utaratibu, na ndiposa unaonaga Mungu hawezi epuka neno lake. Mungu hawezi enda juu ama kinyume na neno lake. Kwa nini? Kwa sababu ya kitu tunaita order. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku ya leo nataka tujifunze, kwa sababu kuna mambo mengi. Saa zingine unapata kuona ya kwamba mambo imekuja kwako, wala imekuta jirani, wala imekuta yeyote, unaona ya kwamba kwani hakuna Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ingine tutaingia katika neno la Mungu na tutafahamu Inatendeka kwa sababu ya order ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ni kwa sababu ya jinsi utaratibu wa Mungu ulivyowekwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hallelujah.
Amina.
The word of God make everything order. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni ya pili. Hallelujah. Nataka tuingie katika 1 Corinthians chapter 14 verses 33 ili tusikie jinsi Mungu anavyotunenea asubuhi ya leo about order. Bwana Yesu asifiwe sana. About spiritual order. Na ili tufahamu na tujue na tuelewe kwa umakini sana, ili tuweze kumjua Mungu na tujue order yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. 1 Corinthians chapter 14 verses 3.
1 Corinthians chapter 14 and verse 33. It says, "For God is not the author of confusion, but of peace, as in all the churches of the saints."
Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Rudia tena 14:33.
1 Corinthians chapter 14 and verse 33. For God is not the author of confusion, but of peace, as in all churches of the saints.
Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Inasema hivi katika Kiswahili: kwa maana Mungu si Mungu wa machafuko, bali wa amani, vile vile kama ilivyo katika makanisa yote ya watakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa mtumishi wa Mungu Paulo alikuwa ananena ati God is not God of confusion. Bwana Yesu asifiwe sana, ya kwamba Mungu sio Mungu wa confusion, na Mungu anatenda mambo yake katika utaratibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na jinsi alivyoweka itakuwa vile. Haleluya. Jinsi sisi tunaweza ona mambo asubuhi ya leo ikiwa pande ingine, lakini jinsi Mungu alivyoweka utaratibu yake inakuwa vile. Na ndiposa neno la Mungu linasema God is not God of confusion. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Paulo, ukienda hadi chini tusomee verses 40 usikie.
Verses 40, it says, "Let all things be done decently and in order."
Yeah. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo ndivyo neno la Mungu linasema katika verse 40. Lakini mambo yote na yatendeke kwa uzuri na kwa utaratibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mambo yote iwe kanisani. Bwana Yesu asifiwe sana. Mambo yote kwa jinsi Mungu aliweka katika order. Bwana Yesu asifiwe sana. Na akasema ya kwamba na mambo yote itendeke kwa utaratibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika kanisa la Mungu utaratibu. Kwa sababu nini? Mungu wa mbinguni wakati ambapo alipoandika neno lake na wakati aliponena neno lake, lilineno katika utaratibu. Na kule hata malaika wa mbinguni wanakuwaga na order. Bwana Yesu asifiwe sana. Kazi ya Michael haiwezi fanywa na Gabriel. Kwa nini? Kwa sababu there is order. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna order mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. God obey his order. Bwana Yesu asifiwe sana. Andika hapo, God obey his order. Kwa sababu nini? Mungu ni kama katiba. Siku ya leo nataka niongee kwa watu ambao tuseme rais wa Kenya awe amesimama na kutii katiba kikamilifu, sio kama jinsi siku ya leo wanakeuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikuambie katiba ya Kenya inayoona jinsi ilivyopanga, na wakati ambapo imewekwa katika utaratibu ule katika kidunia, katiba yenyewe kulingana na katiba inakuwa imeshika hata president. Bwana Yesu asifiwe sana. Na inasema hakuna, kuna jambo rais hawezi fanya na yeye ndiye president. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu nini? Iliwekwa katika utaratibu ya kwamba hata wewe rais hawezi fika hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati ambapo huwa unasikia ya kwamba rais fulani amekeuka na ameweza kumaliza watu katika uwaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Unakuta ya kwamba kama huyu rais alikuwa, I think alikuwa sijui alikuwa Mozambique. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwingine aling'olewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ye ameingia kwa sababu anataka kung'olewa, anaingia katika uwanja. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hapo nataka tuingie ati ya kwamba katiba yenyewe amekeuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa katika onda ya Mungu, Mungu hawezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu hawezi. Na ndiposa amesema God is God of order. Ni kwa sababu nini? Ametuambia pale ati God is not God of confusion. Na Mungu, ikiwa Mungu sio confusion, hawezi panga, hawezi fanya jambo ambalo alisema no. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni order yake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mungu hawezi fanya jambo ambalo alisema no, wala lile aliyosema yes alitende no. Vigumu sana. Kwa sababu ya nini? Aliweka. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka niongee about prayer katika maombi, ili tuone ya kwamba jinsi onda ya Mungu huwa inafanya kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika maombi sisi wote tumeokolewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na njia ambayo twastahili kuongea na Mungu ni njia ya maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Juzi mtu mmoja kutoka Ghana akaniuliza, kwa nini tunaombaga na hatuwezi badilisha mawazo ya Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa nini tunaomba? Fikiria, kwa nini huwa tunaombaga na hatuwezi badilisha vile Mungu alivyosema? Bwana Yesu asifiwe sana. Najua siku ya leo waweza jiuliza kwa nini naomba na siwezi badilisha mawazo ya Mungu. Mungu alisema Sunday iwe vile. Unaweza kubadilisha? Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo sio jibu, ni kwa sababu Mungu wa mbinguni aliweka utaratibu wake ati mwanadamu ni lazima aombe Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wakati ambao huombi hauwezi ongea na Mungu. Haijalishi Mungu kwa neno lake anasema ya kwamba najua yale yote unayowaza kabla uombe naijua. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini utaratibu wa Mungu katika onda ya Mungu aliweka ni lazima mwanadamu aombe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni lazima mwanadamu aombe. Na ndiposa kanisa la Mungu watakatifu inafika mahali unashindwa na shetani na umeokoka. Kwa nini? Kwa sababu ya onda. Haleluya. Kwa sababu ya utaratibu. Ulisema ya kwamba naishi kwa utakatifu, lakini ukasahau kuomba ni njia moja ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unashindwa, kwa nini mambo inanitendekea hivi? Kwa nini mambo inafanyika hivi na Mungu yuko? Mungu ukimuuliza atakuambia nilikuambia uombe na hukuomba. Kwa nini? Mungu yeye ana uwezo wa kumshinda shetani. Mungu ana uwezo wa kukemea mapepo. Mungu ana uwezo wa kila jambo kuikomesha. Lakini kabla hujaomba, hakika mambo haiwezi tendeka. Kwa sababu nini? Ilisemeka aje? In order ni lazima tuombe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndiposa wengi waweza kuwa umeenda safari, unaenda safari ya wokovu, lakini inafika mahali unasinzia. Hapo umesinzia, unasikia kwamba umeshindwa na mwovu shetani. Kwa nini? Kwa sababu Mungu naye alisema tusilale kimaombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusikeshe. Na ikawa utaratibu ya kwamba Mungu ameiweka, wakati ambapo utasinzia utakamatwa na muovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni utaratibu wa Mungu. Na ndiposa kanisa la Mungu isifike mahali usinzie, ushinde, useme ya kwamba Mungu uliniashiria. Wewe usema hivyo. Na mtu anarusha mikono anasema nimerudi. Kwa maana Mungu haujanishindania. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukirudi background yako utaona ai, huwa naombaga mara moja na kaa hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Vile vile Ibilisi akiwa saa zote masaa 24 akiwa alert. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka tuingie katika kitabu cha Deuteronomy 30 verses 19 ili usikie mengi na tutaona mengi hata haya ya maombi, lakini wacha tuingie katika Deuteronomy chapter 30 verse 19 ili usikie jinsi Mungu anavyosema na jinsi alivyoweka onda yake na jinsi utakavyopata mambo mengi na kuweza kuelimika katika Deuteronomy 30 verses 19. Tusomee.
Deuteronomy chapter 30 and from verse 19. I call heaven and earth as witness this day against you, that I have set before you life and death, blessing and cursing. Therefore choose life, that both of you and your descendants may live.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kiswahili inasema hivi verse 19. Nazishuhudia mbingu na nchi juu yenu hivi leo kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Basi chagua uzima ili uwe hai wewe na uzao wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akafanya hayo na akasema, Bwana Yesu asifiwe sana, nazishuhudiza mbingu na nchi juu yenu hivi leo ziwe nini? Witness.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ati sasa Bwana Yesu asifiwe, shika vizuri sana, kwa maana neno hili lina nguvu, kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Basi chagua uzima ili uwe hai wewe na uzao wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mungu akasema vizuri sana, nimekuwekea uzima na mauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Baraka na laana. Bwana Yesu asifiwe sana. Chagua uzima. Bwana Yesu asifiwe sana. God, andika hapa, God will not choose for you. Mungu hatakuchagulia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu wa mbinguni alikuwekea uzima na mauti. Haleluya. Akakuwekea baraka in order katika utaratibu wake. Yeye akaweka baraka na laana, akaweka uzima na mauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hapa anaambia wana wa Israeli, chagueni uzima. Kwa maana Mungu hawezi kukuambia uchague mauti na hawezi kukuambia uchague jehanamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini katika mwanadamu nataka tuingie katika utaratibu wa Mungu, na kile ambacho kinafanya sisi ya kwamba unasikia watu wakijiuliza kwa nini Mungu wa mbinguni aliumba mwanadamu akampenda na akamuumba katika mfano wake, na inafika wakati anasema nitamchoma. Kwa nini? Wengi tunajiuliza kwa nini Mungu aumbe mwanadamu alafu mwishowe amwelekeze jehanamu? Kwa nini? Mungu wa mbinguni hakumwelekeza mwanadamu katika jehanamu, lakini Mungu aliweka uchague aidha mbinguni ama uchague jehanamu. Na hiyo ni utaratibu wa Mungu. Na hakuna wakati kanisa la Mungu, watakatifu wa Mungu, Mungu atakuchagulie akuforce kuingia mbinguni. No. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukisoma hata katika John 3:16, Yesu Kristo aliweza kusulubiwa. Na wakati Yesu Kristo aliposulubiwa, neno linasema ya kwamba yule atakaye muamini ameokolewa na yule asiyeamini amehukumiwa. Ni utaratibu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yule asiyemwamini tayari amehukumiwa, na hapo hakuna. Yesu Kristo wakati alipokuwa akifa msalabani, yeye alijitoa kwa watu wote. Mwanadamu ajichagulie. Mungu hata kuchagulia kanisa. Haleluya. Mungu hata kuchagulia. Kwa sababu nini? Alikuwekea uzima na akakuwekea jehanamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Akakuambia chagua aidha uingie mbinguni ama uchague uingie jehanamu. Chagua muabudu Yesu Kristo ama uchague muabudu shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Chaguo ni lako. Wakati mwingine wanadamu huwa wanasema ya kwamba ati wakati Mungu alipoumba mbingu na akamuumba Adamu, ati alikuwa amepanga Adamu akule tunda. La. Mungu hakuwa amempangia Adamu akule tunda akufe. Lakini Mungu alimwambia Adamu, usikule lile tunda, chagua, ukila utakufa. Adamu akachagua kula. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndiposa kanisa la Mungu, chaguo ni lako katika utaratibu wa Mungu, na hiyo ndio onda ya Mungu. Chaguo ni lako, aidha uingie mbinguni ama uingie jehanamu, ni lako. Aidha muamini Yesu Kristo ama mkatae. Yesu Kristo yeye alijitoa akafa msalabani, na ndiposa neema ipo. Haleluya! Akaweka na akasimamisha, na ikawa ya kwamba ameweka, ukiniamini utaokolewa, usiponiamini utaelekezwa kuzimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Rudia hiyo 30:19 ili tuelewe na ujue ya kwamba hauwezi chaguliwa na Yesu Kristo, ni wewe ujichagulie. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni wewe ujichagulie, aidha utataka kuishi na Yesu ama utataka kuishi jehanamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Soma tena.
I call heaven and earth as witness this day against you, that I have set before you life and death, blessing and cursing. Therefore choose life, that both you and your descendants may live.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii dunia na ile mbingu ni witness. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya jinsi Mungu alivyosema. Haleluya. Na kwa sababu ya hiyo akanena na akasema, huyu mwanadamu ajichagulie na sitamchagulia.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na pale wana wa Israeli walipo hata ingia mji wa Kanaani, wale ambao walioweza kuingia mji wa Kanaani, Mungu wa mbinguni aliwapea na akawaonyesha ya kwamba hii ni neno langu, chagua kama utaishi ama chagua kifo. Bwana Yesu asifiwe sana. Chagua zile baraka ambazo nimekuwekea ama uchague laana. Ni lako chaguo katika utaratibu wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiweze kusema ya kwamba ati Mungu, kwa nini Mungu aliweka jehanamu? Kwani Mungu anachukia wanadamu? La, Mungu hachukii mtu yeyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu Kristo hamchukii yeyote, lakini jinsi alivyoweka alisema ya kwamba mwanadamu ajichagulie. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumeongea, tumeona ya kwamba Mungu hawezi kukuchagulia. Nataka tuone ya kwamba mahali ambapo sisi huwa tunashindwa na sisi tumeokoka na unaishi na utakatifu, na inafika mahali unajikuta ya kwamba mwovu anaweza kukushinda. Kwa nini? Tusomee katika John 14:6. Nataka niongee about prayers, na ili tuelewe ati maombi ni njia moja ya kuongea na Mungu, na wakati hauongei na Mungu, muovu anaweza kukuatake haraka, na iliwekwa hivyo. Mungu anatazama. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sio kusema nguvu za Mungu zimepungua kwa sababu haukuweza kuomba. Mungu anabaki kuwa mkuu zaidi, na yeye ni muweza, na yeye ana ushindi, lakini nataka nikuonyeshe wala tujifunze kuhusu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusomee.
John chapter 14.
Soma 13
John chapter 13 and verse 6.
verse 13.
Verse 13.
14 verse 13.
John chapter 14 and verse 13. And whatsoever you shall ask in my name, that will I do, that the Father may be glorified in the Son.
Soma 14.
If you shall ask anything in my name, I will do it.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika John chapter 14 inasema hivi. Chapter 14 verses 13 inasema hivi kwa Kiswahili. Neno la Mungu linasema hivi: nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Mkiniomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ni katika utaratibu wa Mungu. Mungu alisema mkiniomba, nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Neno tumetangulia na kusema na kujua ya kwamba neno la Mungu linasema kabla uombe, Mungu anajua yale yote unaomba. Lakini hapa akaamuru akasema hivi, nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Verse 14, mkiniomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu akaweka mwanadamu ni lazima aombe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndiposa nataka nikupatie mfano wa watu wawili. Na hao watu wako kanisani. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawa ni watu wawili. Mmoja ako katika mkono wa kulia na mwingine ako katika mkono wa kushoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Hao watu wanaishi na njia za utakatifu. Hao watu wawili wanatembea njia za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini inafika mahali huyu ako katika mkono wa kushoto anasinzia maombi, na walikuwa wanaombea jambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuseme walikuwa wanaomba kitu wapate kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Inafika mahali ikiwa huyu ako katika mkono wa kushoto anasinzia, haijalishi kama anaishi na utakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Akisinzia maombi anashindwa, na huyu mwingine anapita. Bwana Yesu asifiwe sana. Jua ya kwamba hao watu wawili wameishi na njia za Mungu na wanaishi na utakatifu, lakini kimaombi wanakuja, mmoja anasinzia, mwingine anaenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Najua unashika. Mmoja anaenda na mmoja anaomba, lakini mwingine anasinzia. Huyo amesinzia hatapata. Kwa nini? Na anaweza jipata katika kushindwa na anaweza jipata katika hatari, kwa sababu Mungu anasema katika verse 14, mkiniomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Utaratibu wa Mungu unasema uombe. Haleluya. Ukisinzia, hata kama umekaa na njia za utakatifu, ifike katika maombi usinzie, utashindwa. Kwa nini? Kwa sababu utaratibu wa Mungu unasema tuombe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hapo ndipo wengi huwa wanakamatiwa na muovu shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu nini? Hawakuomba, walisimama wakasoma neno, wakaishi na njia za utakatifu, lakini wakasahau maombi. Na ikafika mahali Mungu anasema resist the devil, si ndio? Bwana Yesu asifiwe sana. Mpingeni shetani, mkaribieni Mungu. Na kumpinga shetani inakuja katika maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na hapo ndipo inafika mahali katika ule utaratibu wa Mungu utajiuliza, nini? Kwa nini inaenda hivi? Mungu, kwa nini kunaenda hivi? Mungu anakuambia ni wewe haukuomba. Ni mara ngapi Mungu amekuambia omba? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lakini wakati unasinzia unakuta mambo imeharibika. Lakini wakati umeamka kuomba unaona mambo inafanyika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Ni kwa sababu Mungu tayari hatabadilisha katika utaratibu wake. Aliweka ni lazima uombe. Yeye anakaa katika kiti cha enzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Amekalia katika kiti cha enzi akikutazamia, ulichagua kuomba ama ulichagua kutoomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. About fasting, nataka tuingie neno la Mungu ili ujue jinsi Yesu anavyosema na tuelewe katika yote. Tusomee katika Matthew 17 verses 21. Usome 20 na 21. Matthew chapter 17 verses 20 to 21. Ili tusikie hii utaratibu wa Mungu, ili tuelewe mambo ya Mungu katika oda yake. Isifike mahali tushindwe na ni sisi hatukusimama jinsi utaratibu wa Mungu ulivyo. Matthew chapter 17 verses 7, verses 20.
Matthew chapter 17, from verse 20. And Jesus said unto them, Because of your unbelief, for verily I say unto you, if you have faith as grain of a mustard seed, you shall say unto this mountain, Remove from here to yonder place, and it shall remove, and nothing shall be impossible unto you. But this kind goes not out by prayer and fasting.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpigie Yesu Kristo makofi mazuri sana. Amen. Amen. Verse 20, Mathayo 17 verses 20 inasema hivi. Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Kwa maana amini nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtauambia mlima huu, ondoka hapa uende kule, nao utaondoka, wala halitakuwapo neno lisilowezekana kwenu. Lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kwa kufunga. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wakati huu ni wakati Yesu alipoenda katika mlima wa mageuzi. Na wakati Yesu walipokuwa na wale mitume watatu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati ule walikuwa wanafunzi. Na wakati huo wakashuka wakakuta ya kwamba kunaye mtu alikuwa amefungwa na alikuwa ameombewa na wanafunzi na ile pepo haikuondoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mara tu Yesu akaikemea na ikaondoka. Mitume wake wakamuuliza, ukisoma hapo juu, ya kwamba kwa nini haikuwezekana kwao. Na Yesu akawaambia kuhusu imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuhusu imani, na akawaambia ya kwamba hii mambo inahitaji maombi na fasting. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sema maombi na fasting. Bwana Yesu asifiwe sana. Utaratibu wa Mungu ukawekwa na oda ya Mungu ikawekwa mbinguni ya kwamba kuna pepo haziwezi toka bila kufunga. Haleluya. Utajaribu kuikemea kama wanafunzi wale, unaikemea lakini haitoki. Kwa sababu nini? Tayari hata pepo inajua uliambiwa lazima ufunge. Bwana Yesu asifiwe sana. Juzi nilikuwa naongea na mtu mwingine, ndugu yangu alikuwa ananiambia kuhusu fasting. Yaani alikuwa anapunguza fasting. Ati wakati unafunga Unapata kuona kama ni nguvu zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nakatana nayo. Kwa nini? Kwa sababu imeandikwa kuna pepo wala kuna milima wala kuna kitu haiwezi toka bila kufunga. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaomba, umeombea jambo miezi, umeombea jambo miaka, lakini ukirudi kwa Mungu, onda yake inasema funga. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini Yesu hakuweka kipimo cha kufunga? Haleluya. Katika neno la Mungu, Mungu hakusema ati mtakuwa mkiomba kiasi hii. Haleluya. Lakini yeye alinena kufunga. Bwana Yesu asifiwe sana. Inawezekana uwezo wako utafunga masaa 12 na hiyo mlima inaondolewa. Kwa nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana katika utaratibu wa Mungu alisema ya kwamba hiyo pepo wala hiyo jambo itaondoka katika kufunga. Bwana Yesu asifiwe sana. Na haiwezi toka, ni kwa sababu nini? Pepo kuzimu zinajua neno na zinajua utaratibu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na katika ile utaratibu wa Mungu zinajua haziwezi ondoka. Haleluya. Mitume wale wanafunzi wa Yesu walikuwa hapa na Yesu, lakini waliweza kulemewa. Kwa nini? Kwa sababu aliwaambia hii mambo inahitaji maombi na fasting na uwe na imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Waweza kuwa muombaji mwingine, lakini utaratibu wa Mungu aliweka ni lazima uwe na imani. Uwe muombaji, unaomba lakini huna imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukirudi kwa neno inasema ukiomba alafu uingize doubt ndani yako, hiyo maombi yako inakuwa kama upepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni oda ya Mungu. Na ya kwamba unaweza omba alafu ushindwe, kwa nini hii mambo inafanyika hivi? Kwa nini hii pepo haiendi? Kwa nini haya mambo haiondoki? Kwa nini hii milima haiendi? Kwa sababu nini? Ukirudi kwa Mungu atakuambia nimeandika, kuna mambo ingine inataka fasting. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa sababu aliweka na hatabadilisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni oda ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni ufast na ili ufunge uombe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama Mungu ameshakuambia jambo. Unakuta kuna jambo linakusumbua, lolote likusumbue. Ukiomba, wakati Mungu atakutembelea kuambie, anaweza kukutumania. Bwana Yesu asifiwe sana. Ama usikie ndani yako, Mungu ananiambia niende siku 3 fasting. Bwana Yesu asifiwe sana. Usikie Mungu ananiambia ni shida nikiomba leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama umeshaona jambo wakati unaamuka sasa, ukisikia hiyo sauti ya Mungu, ukiamuka unaona kumefanyika. Kwa nini? Ilikuwa Mungu alikuwa akurudishe, ni kwa sababu alisema ni lazima uombe na ni lazima ufast. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hivyo jua ya kwamba kuna mambo zingine haziwezi tendeka wala pepo zingine haziwezi ondoka bila kuomba na fast. Bwana Yesu asifiwe sana. Na haitabadilika ndugu yangu kanisa. Kwa sababu nini? Ni onda ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jesus Christ is the way. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka tuingie John 14 ili tugundue, kwa sababu kuna mambo hapa na njia kutukifika hata katika maombi na katika kupigana vita za kiroho, tujue jinsi Mungu anavyosema hapa. John 14 verse 6.
John chapter 14 and verse 6. Jesus said unto him, I am the way, the truth, and the life. No man comes unto the Father but by me.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yohana 14 mstari wa 6. Yesu akawaambia, mimi ndimi njia na ukweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Andika hapo, Jesus Christ is the way. Only the way. Haleluya. Hakuna njia ingine iliyowekwa mbinguni ila Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hiyo ikawa ni oda ya Mungu ati ya kwamba Yesu Kristo ni njia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu huwa naomba ya kwamba kanisa la Mungu inafika ni kuomba na anahitaji pengine kushindaniwa. Anasema malaika Mikaeli shuka.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Shuka malaika Mikaeli. Haleluya, unipiganie hizi vita. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna kitu kitatendeka. Kwa nini? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Umeelewa kitu hapo? Itakosa kutendeka kwa maana utaratibu wa mbinguni unasema ambia Michael ashuke kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambia Yesu Kristo na kuomba nishindanie, tuma malaika wako. Lakini ukiambia Michael shuka, hawezi shuka, hata anastuka sana akiona kama unataka kumwabudu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni oda ya Mungu iliwekwa vile. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hawezi kuja bila kutumwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na utaratibu wa Mungu ulisema malaika wa Mungu watashuka na kupigana vita, lakini watashukishwa na Yesu. Na neno linasema Jesus Christ is the way, truth and life. Tukiingia kwa kuomba tumeambiwa nini? Tunaomba kwa jina la nani? Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kitu ingine katika Ufunuo kuna God the Father, the Son, wanasema the Holy Spirit. Bwana Yesu asifiwe sana. Unakuta mtu anaomba God the Father, the Son and the Holy Spirit. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ni kweli kuna Father, Yesu na Holy Spirit. Lakini oda ya Mungu inasema pray in the name of Jesus Christ. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Omba katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Tusomee Colossians 3 verses 17. Tusikie oda ya Mungu. Rudi pale John 14:13. John 14:13. Ili tuelewe na tujue ya kwamba kwa nini hatuwezi muomba malaika ashuke atupiganie vita direct. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatuwezi ingia direct bila kupita nini? Kupitia mlango wa Yesu. John 14:13.
John chapter 14 and verse 13. And whatsoever you shall ask in my name, that will I do, that the Father may be glorified in the Son.
Amen. Nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ikaandikwa katika utaratibu wa Mungu ya kwamba wakati utaomba kwa jina la Yesu Kristo itatendeka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiomba kwa jina la pasta wako, kazu. Ukiomba kwa jina la malaika kumuita, kazu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima upitie mlango. Haleluya. Hata Baba anasema ukimuomba, wakati unaomba, wacha usikie. Baba, katika jina la Yesu Kristo nanyenyekea mbele zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati wote hata unaomba, hata usiende kwa Baba direct. Haleluya. Omba jinsi, si umesikia jinsi tumeambiwa? Nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Mkiniomba neno lolote kwa jina langu, nitalifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa jina la Yesu Kristo iliwekwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kama uende direct, unaenda hata uingii kwa mlango, ni kama mtu anaruka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuita malaika akushindanie bila jina la Yesu ni kama kuruka mahali mtu aingie, hata ingilie mlango akuje aruke na anataka usaidizi. Huyo mtamuita nani? Mwizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Saa mbinguni inashindwa, hii kwa nini huyo anaomba vile? Bwana Yesu asifiwe sana. Unaomba, unang'ang'ana, unang'ang'ana, lakini inastahili uombe kwa jina la Yesu. Na ni utaratibu wa Mungu na haitabadilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hapo ndipo kwa maana mwovu anajua, shetani anajua. Kule kuzimu shetani anajua oda za Mungu zote. Na yeye anatafutana jinsi atafanya kinyume, uharibu wa oda ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hata wale malaika, hata kama ni unajua malaika mmoja nikuambie, akitumwa duniani mmoja tu, sio wengine, hata hao wengine waambiwe na Baba, rudini. Yesu awaambie rudini mbinguni. Nimpatie malaika mmoja amalize watu wote 7 billion wale wako dunia na vitu vyote hata zingine. Najua saa usiku masaa jioni ikifika anaweza kuwa amelalisha mambo yote. Na ni malaika. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama wana zile nguvu zatoka kwa Yesu. Na ndiposa tunaambiwa tupitie njia ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati wote unapoomba, omba kwa jina la Yesu.
Ni utaratibu wa Mungu. Usiombe na majina ingine. Haleluya. Omba kwa jina la Yesu Kristo, na ili utaratibu wa Mungu uwe pamoja nawe. Bwana Yesu asifiwe sana. Soma katika Colossians 3 verse 17.
Colossians chapter 3 and verse 17. And whatsoever you do in word or deed, do all in the name of the Lord Jesus, giving thanks to God the Father by him.
Amen. Rudia tena tuelewe. Tujue, usikie hapo na kwa umakini, usikie na uelewe jinsi Mungu anavyosema katika hiyo utaratibu wake. Colossians 3:17. Soma tena my brother.
And whatsoever you do in word or deed, do all in the name of the Lord Jesus, giving thanks to God the Father by him.
Amen. Utaratibu wa Mungu na jinsi ilivyowekwa mbinguni, na kila mfanyalo, taraini, kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu, mkimshukuru Baba kwa yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kila jambo, aidha unafanya nini ya kumtukuza Mungu, ifanye kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukifanya mambo mengine kwa jina ya mambo mengine, hauko katika utaratibu. Na Mungu atasema na atakuambia uko out, haujafuata onda yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ati kila lolote mfanyalo, aidha kwa tendo, fanyeni yote kwa jina la Bwana Yesu, mkishukuru Baba kwa yeye. Hata kushukuru ni Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kuna mtu ananenea kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu anaelewa kitu hapo ya kwamba katika onda za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Utagundua mahali ambapo inafika unashindwa. Kwa nini? Kwa sababu pengine ulienda na kifua. Haukunyenyekea kwa Mwokozi Yesu. Ulifanya mambo kwa wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu ambaye aliyemjua Mwokozi Yesu Kristo ni lazima amtabue na ombe kwa jina lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo lolote, hata kama unakula, kula kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Shukuru kwa jina la Yesu. Ni onda ya Mungu. Haleluya. Na hapa ndipo tumeonyeshwa ya kwamba hauwezi muomba malaika mambo yakuwe mazuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Hauwezi omba na jina lingine mambo yakuwe mazuri kwa sababu ya ya Mungu iliwekwa. Ni kama tuseme, ni kama mfereji imetoka juu mbinguni, ama laini imetoka juu kutoka mbinguni hadi mahali upo. Na Mungu wa mbinguni alisema hiyo laini ni wili yake, ama ni kwa njia ya Yesu. Wakati ambapo unaenda na unakuta uko kinyume na ile onda, haiwezi kukuguza. Haiwezi. Kwa sababu nini? Haiwezi kukukuta ni kwa sababu haukufuata onda. Bwana Yesu asifiwe sana. Haukufuata, haukuingia katika mlango. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tumegundua hata wale ambao neno linasema wale ambao hawakuandikwa katika kitabu cha uzima walirushwa kwa moto. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wale ambao walioandikwa wataona uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika kile kitabu mwanadamu mwenyewe alipewa uamuzi. Mungu hata kuchagulia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ameashiria neema. Haleluya. Ndiposa unasikia we are living by the grace. Mungu haangaliagi hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengi hata unakuta mtu alirudi kuwa atheist. Kwa nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Tuseme ya kwamba mtu alikuwa anaomba ya kwamba mtu mwingine asikufe, aishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mwingine akaomba mtu, ni watu wawili. Tuseme ni watu wawili, pengine wawili wamegonjeka. Bwana Yesu asifiwe sana. Na pale wanaomba wote wawili, inafika mahali mmoja anakufa, mwingine anaishi, na walikuwa naomba ombi moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyo asipogundua ya kwamba kuna laini ambayo Mungu alikuwa amewekea mwingine, ataweza kuwa discouraged na wengine huwa atheist.
Kwa nini? Wanasema hakuna Mungu. Kwa nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Kwa sababu hakuweza kugundua na akajua ya kwamba kuna mahali mwanadamu mwingine hatapita. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na ingine kama huyo ndugu wa Ghana aliyosema ati huwezi badilisha mawazo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitakuambia jambo. Moses aliweza kumlilia Bwana. Na wakati ambapo Mungu alikuwa amemwambia Moses, wacha nimalize hawa watu nikuhubie wengine. Moses akamwambia, nimalize mimi uniondoe kitabu cha uzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hapa Mungu akabadilisha. Kwa sababu nini? Ameona unyenyekevu na ameombwa asifanye vile. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Kwa sababu utaratibu wake ulisema mkipitia hapo mtaangamia. Lakini akaona hey, Moses analilia hawa watu, anaona sio vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kuna maneno Moses alimwambia Mungu ya kwamba tukifanya vile itaonekana Mungu ulikuwa unatoa wana wa Israeli Misri kuja uangamizie jangwani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Mungu anaposikia hayo anabadilisha.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Anabadilisha. Ona mawazo ya kwamba Mungu wa mbinguni, na ndiposa nimekuambia nachagua. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata Sodomu yenyewe ikibadilika, akute malaika wafika wakute nani wamebadilika. Mungu anabadilisha mawazo. Kwa nini? Kwa sababu hapo hapo wamechagua kuishi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini utaratibu wa Bwana ilikuwa wakiendelea hivyo nitawamaliza na moto. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya, kanisa la Mungu. Ni kwa sababu ya utaratibu wa Mungu. Ni kama jinsi kanisa la Mungu wakati huu. Kanisa lina utaratibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na katika hiyo ni lazima iwe. Na isipokuwa unaona mambo ni confusion. Na ndiposa Mungu anasema about spiritual order, he is not God of confusion. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu hatafanya mambo. Najua wakati mwingine unashindwa kwa nini wanawake, wakati mwingine tunajiuliza kwa nini mwanamke hakupewa ruhusa atawale mwanaume. Na wakati anapotenda hayo, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hapo ndipo Mungu alisema God is not God of confusion. Kwa nini? Alimwambia Adamu utatawala mwanamke. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wakati hata wewe mwanamke katika ile utaratibu wa Mungu utakaovuja unakuta mambo imeharibika. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na ile mzaa akawekewa, wewe utakuwa breadwinner huko. Ikifanyika vile vile unaona mambo imebadilika. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu oda ya Mungu ilifanya vile. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo nataka ujue ya kwamba mwanadamu kuangamia milele na milele sio mapenzi ya Mungu aliwekea mwanadamu atammaliza, bali Mungu aliweka choose, uchague. Haleluya. Na ikawa vile na hata badilika na hata kuchagulia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndiposa Mungu akanyenyekea akajitoa msalabani. Kwa nini? Kwa sababu wewe isije wakati useme nilipata ugumu. Haleluya.
Amen.
Hakuna ugumu. Yesu Kristo wakati alipokufa msalabani, je, damu yake ilifanyika ya kwamba wakati unapomrudia na wakati unapotubu dhambi zako unasamehewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mambo mengine inatendeka automatically. Kwa nini? Ilinenwa. Haleluya. Ilinenwa na ikawa utaratibu wa Mungu kule mbinguni. Na Mungu nikuambie, ninapokuja kumalizia, hakuna wakati Mungu atakeuka hii oda ya neno lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata ukienda 8 days fasting. Haleluya. Oda yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Alikuambia uchusi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na hiyo ukichusi unaona mambo mengine inatendeka automatically. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa nini unapata kuona mtu hajaokoka anapeana? Akipeana na anapewa. Bwana Yesu asifiwe sana. It is written, God will bless a cheerful. Haleluya. Si imeandikwa? Inatendeka automatically. Kwa nini? Ni oda ya Mungu jinsi Huyo mtu anaguza ni kama kuguza switch mahali hapa, anaguza inamfikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Imeandikwa na ni oda ya Mungu. Haleluya. Kwa hivyo kanisa la Mungu, katika hili funzo nilikuwa nataka nikuonyeshe, wala tujifunze kupitia spiritual order. Kuna mambo mengine ambao huwa tunafanya bila kuangalia utaratibu. Na wakati ambapo hatuangalii utaratibu wa mbinguni, hata kama tunapelekana Bwana, usiporudi katika utaratibu wa Bwana, katika kuomba, katika nini, katika kuishi na njia zake, utapata kuona kuna mambo ambayo haiwezi enda. Bwana Yesu asifiwe sana, kwa sababu kuna jinsi iliandikwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Omba, usiseme ya kwamba kanisa la Mungu ati nitakaa vile, Mungu wako atanipigania. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Huombi, hufanyi jambo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini unasema Mungu atanipigania. Ni lazima uombe, naye Mungu mpelekane naye. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni kama mtu akuje akunyamazie na anataka usaidizi kwako. Akunyamazie, nataka usaidizi kwa huyu ndugu. Ninyamaze. Atajua. Hata kama unajua kuna unajua Mungu ni mkuu kuliko mwanadamu. So unapomkaribia akiwa hapo anajua mambo yako yote. Lakini iliandikwa na ikawa utaratibu ya kwamba ni lazima umnenee. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. So nimemaliza. Na hii teaching, kanisa la Mungu, ni sisi tuangalie jinsi order ya mbinguni ilivyo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hii hata wakati tunapoomba the will of God, ama tunapoomba mambo yote angalia katika utaratibu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Usifanye kama yule mtu aliyechukua sanduku la nini? Ilikuwa sanduku la nini? La maagano. Ile sanduku yule jamaa yule ni alikuwa Uza. Alikufa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa nini? Alikuwa anafanya vile, hakuwa anafanya kwa ubaya.
Kwa
Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuwa anafanya kwa ubaya, lakini katika mbinguni kulikuwa na utaratibu. Inabebwa na nani?
na priest.
Priest, wale Levites.
Levites.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. So ni sisi tujue ya kwamba tusifanye mambo tupite, tuangalie onda ya Mungu.
Ya Mungu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nataka tuamke na miguu yetu ili tuombe na tuweze kuambia Mungu atujulishe jinsi alivyoandika, tusio watu wasiofuata ile utaratibu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuwe tunafuata utaratibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Usione mambo ikiwa mazuri na unaporudi kwa neno uone, Mungu ataelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ataelewa. Haleluya. Mungu ata understand. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anakuambia omba usiku na ujifunike na damu ya Yesu. Unasema Mungu ataelewa, atanipigania automatically. Bwana Yesu asifiwe sana. Omba. Haleluya.
Amen.
Imeandikwa omba. Imeandikwa tembea na Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Imeandikwa omba kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jipeleke mbele za Yesu Kristo dakika mbili, mwambie, ambie Yesu Kristo akufunze. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili isifike mahali ya kwamba tunafanya mambo kutokuwa na utaratibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie ni kwa maana Mungu ametuambia God is not God of confusion. Yawezekana kuna mahali ilifika ukashindwa, ukaona kwani Mungu ameniacha, lakini ilikuwa ya kwamba wewe haukuomba wala haukufanya jinsi Mungu alikuwa ameandika. Mungu hajanyamaza. Mungu kutoka mwanzo wakati wa Adamu, mwambie ni kwa sababu nguvu zake hazijai pungukiwa. Mwambie Yesu Kristo ni kwa maana sisi tunanyenyekea mbele zako kwa jina la Yesu Kristo. Iwe mfalme mwenye nguvu, tunasema ni asante Baba wa mbinguni, asante Jehova juu ya neno lako mfalme wa mbinguni. Mighty Father Jehova Mungu wa mbinguni, wewe mfalme mwenye uwezo na mwenye mamlaka Bwana, ambao mfalme Yesu Kristo Unasema ya kwamba katika neno lako Jehova kunayo onda Bwana ambao ulioweka Jehova, na ili Mungu Baba wa mbinguni inatendeka kwa sababu ulisema, mfalme wa mbinguni. Mighty Father Jehova Mungu Baba wa mbinguni, ninakuomba Jehova ukaweza Baba kutushukia, na ili Mungu Baba wa mbinguni ili neno lako Jehova likaweza Baba kujiunga ndani ya roho zetu Baba, na ili tuzijue taratibu zako Baba katika jina la Yesu Kristo. Mighty Father, ninakuomba Bwana, yale yote uliyosema Mungu Baba wa mbinguni, yale yote ulisema na iwe laini yako mfalme wa mbinguni. Baba Mungu Baba wa mbinguni, na ikawa vile Jehova, na hatuwezi Baba Mungu wa mbinguni keuka Jehova. Ninakuomba Bwana utukumbuke katika jina la Yesu Kristo. Tusaidie Mungu Baba wa mbinguni, ni kwa sababu uliambia wana wa Israeli Jehova ya kwamba Baba umeiweka Jehova baraka na laana Bwana, ukaweka uzima na mauti Mungu Baba wa mbinguni, mfalme mwenye nguvu, kwa jina la Yesu Kristo. Ninakuomba Bwana, mahali ambapo yaweza kuwa tumefika na kukosa kujielewa Bwana Mungu Baba wa mbinguni, kwa jina la Yesu Kristo twakuomba utusaidie kupitia jina la Yesu Kristo, ili Mungu Baba wa mbinguni neno lako Baba liwe taa katika miguu yetu Jehova, na ili Bwana lituongoze katika kuchagua uhai mfalme wa mbinguni. Uliambia wale wana Israeli Jehova, ni kwa maana Baba uliweza kumpa mwanadamu Jehova na ajichagulie mfalme. Mighty Father, ninakuomba Bwana Mungu mwenye uwezo na Mungu mwenye mamlaka, ukaweza kutuzidishia neema yako Bwana, na ili Baba tujue chaguo lako Jehova, na ili Baba tuwe katika njia yako katika jina la Yesu Kristo. Saidia watu wako Baba katika maombi Jehova, ni kwa maana Mungu umetuambia Jehova, ili wakati wote tunaomba na hata kufunga Bwana, ili Mungu Baba wa mbinguni na tuwe na imani mfalme wa Israeli. Baba Mungu wa mbinguni, na kuomba katika jina la Yesu Kristo, wacha neema yako tuzidishie, na ili Baba tuwe waombaji, tuwe kusimama Mungu wa mbinguni katika njia zako, na ili Baba tushinde kwa jina la Yesu Kristo. Mighty Father Mungu Baba wa mbinguni, naomba Jehova ukatufunika na damu ya Yesu Kristo na ukatuongoza kwa kila hali Jehova, ili Baba wa mbinguni tusijiongoze Bwana, bali tuongozwe na nguvu zako Yesu Kristo. Asante Jehova, pokea utukufu na heshima. Wewe ndiye Bwana, wewe ndiye Mungu wa mbinguni. Jehova Mungu, tukumbuke Jehova hata katika ufalme wako wa mbinguni milele na milele. Ni asante, pokea utukufu na heshima. Umeinuliwa na umetukuka Jehova. Mungu Baba wa mbinguni, naomba hata tunapoingia katika service zingine Jehova, naomba ukazibariki na kuzitakasa katika jina la Yesu Kristo, ili Baba wa mbinguni uwe mwanzo na mwisho Jehova, kwa jina la Yesu Kristo Bwana. Tubariki pamoja na utuinue Mungu kwa jina la Yesu Kristo. Ni asante Baba, pokea utukufu na heshima. Umetukuka na umeinuliwa. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen, amen. Pigia Yesu Kristo makofi mazuri.